Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo ninataka nikufundishe jinsi ya kuyanyang'anya marango ya adui miliki za kiuchumi, miliki za kiroho na miliki za kimwili. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, kupokea uweza na utajiri, uweza na utajiri, na hekima na nguvu, heshima na utukufu na baraka. Hosea 13:14, Biblia inasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? E kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Tunapomuomba Mungu ajidhihirishe kwetu, maana yake aonekane kwetu kiroho, kimwili na kiuchumi. NGUVU ya UDHIHIRISHO imebeba mambo matatu makubwa: udhihirisho katika roho, udhihirisho katika mwili na udhihirisho katika uchumi. Katika roho, Bwana akijidhihirisha kwako, anakuhesabia haki ya kuwa mwana wa Mungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema wote waliompokea alijidhihirisha kwao akawafanya kuwa wana wa Mungu. Hawakujifanya, wamefanywa. Kwa unaweza ukajifanya kuwa mwana wa Mungu, lakini sio mwana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akatununua. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo ili tufanyike wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kama mwana, ziko baraka za mwana, na leo uzipate baraka za mwana zitokazo kwa Baba. Sema amina kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana anapojidhihirisha katika mwili, Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema naye neno akavaa mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa Yesu akijidhihirisha kwako katika mwili, maana yake unavishwa utukufu wa kimungu. Na kama mwili wako umevishwa utukufu, Kutoka 23, 25, 26, Bwana anasema kwenye mwili wako atakuondolea magonjwa yote. Bwana akijidhihirisha katika mwili, ndipo andiko linatimia la Isaya 53:4-5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa swala la kupona ni haki yako wewe kama mwana. Kwa ili upone huhitaji kufunga na kuomba, unahitaji kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akiingia kwako utauona utukufu wa Mungu, utapona. Sasa kuna watu wanafunga lakini sio wana. Wameluka kipengele cha kuwa mwana kwa sababu anaumwa, kwa sababu ana mateso, anaambiwa funga, anafunga. Kawa mwana lini? Ana connection na mbingu. Wote waliompokea wanakwenda kuuona utukufu wa Mungu, nao naenda kudhihirika kwenye miili yao. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. La tatu, Yesu akijidhihirisha katika uchumi wa mtu. Ikisema uchumi naongelea maisha in general, yanayohusu kula, kunywa, kulima, kufuga, kununua, kuuza, ni uchumi. Kwa maisha ya mtu, ukiondoa habari za rohoni, ukiondoa habari za mwilini, yanayofuata ni uchumi. Ikisema uchumi, maana yake unahitaji mahitaji ya mwili. Ndio maana Mungu alimwambia Adam na kuweka kwenye bustani ya Edeni, sio kumangamanga, ulime, utunze, ule, unywe ndani ya bustani. Kwa tunaona uchumi hautokani na laana, unatokana na mpango wa Mungu ndani ya bustani ya Edeni. Maana yake Mungu aliumba vitu kwa ajili yake na akamweka mwanadamu amiliki vitu kwa ajili ya Mungu. Kwa Adamu anawekwa kwenye mazingira ambayo Mungu ameshayaandaa. Kuna kila kitu. Akapewa majukumu ya kuzalisha, kuendeleza, kukuza, amiliki pamoja na Mungu. Inaongea hivyo ili nikufundishe. Kwa haya maeneo matatu ni ya muhimu. Ni maeneo matatu ya muhimu kwako na kwa familia yako. Tumesoma Ufunuo sura ya 5. Biblia inasema wastahili mwanakondoo uliyechinjwa. Kwa nini huyu mwanakondoo alichinjwa? Alichinjwa ili kulipa gharama ya kumnunulia Bwana Mungu watu waliouzwa. Anawanunua tena. Tuliuzwa lini na tuliuzwa wapi na nani alituuza? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 24, pale unakuta kwamba kuna anguko la mwanadamu. Yule mwanadamu aliyepewa kumiliki, yule mwanadamu aliyepewa kutawala, yule mwanadamu aliyepewa kumiliki, kutawala, sasa kajiuza kwa shetani. Sasa ili tuweze kuelewana, nataka twende kwa mtiririko. Bwana anaposema atatukomboa, Hosea 13:14 maana yake analipa deni. Kukomboa maana yake unalipa fidia. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawakomboa na nguvu za mauti. Ukienda Mwanzo hiyo sura ya 3, kwenye lango la Edeni, kwenye lango la baraka, kwenye lango la familia ya Adamu kulikuwepo na sauti ya nyoka. Sasa pointi namba 1, ili umnyang'anye adui malango yako ya kiuchumi, malango yako ya kiroho, malango yako ya kimwili, usisikilize roho zidanganyazo. Kama unataka kumnyang'anya adui alichokunyang'anya, kwenye lango la Edeni kulikuwepo na sauti. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema hizi ni siku za mwisho na wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwenye lango la baraka, kwenye lango la heshima, kwenye lango lako we mtu wa Mungu, jilinde sana usisikilize roho zidanganyazo. Shetani alisimama kwenye lango akamdanganya Hawa, akamwambia eti kuna Bwana wakati anamhukumu Hawa, anamwambia Hawa, kwa kuwa umesikiliza sauti ya shetani ndani ya nyoka umelaaniwa. Kwa hiyo roho zidanganyazo zinaleta laana kama mtu atazisikiliza. Adamu alilaaniwa kwa kuwa alisikiliza sauti ya shetani ndani ya mke wake. Mwanamke alimsikiliza nyoka, Adamu akamsikiliza mke wake, wote wakadanganyika. Kitendo hiki kiliwaondolea maisha ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Adam na Hawa wakapoteza miliki ya kiroho, wakapoteza miliki ya kimwili, wakapoteza miliki ya kiuchumi, wakapoteza nafasi ya kuwa wana. Ndio maana waliposikia sauti ya Bwana Mungu ndani ya bustani walikimbia wakajificha. Ndio maana saa ya jua kupunga, wakati Bwana anaingia ndani ya bustani ya Edeni, jambo la kwanza hawa ndugu walikimbia wakajificha. Bwana anamwambia Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia Mungu, nimejificha. Unapotenda dhambi inakuondolea nafasi ya kuwa mwana, inakuficha na uso wa Mungu. Adamu na Hawa wakaraniwa, wakaondolewa nafasi yao kiroho, wakaondolewa nafasi yao kimwili, wakaondolewa nafasi yao kiuchumi, wakapoteza. Kisoma Mwanzo 3:1-24 utagundua. Lakini jambo gumu, Mungu aliwafukuza, aliwatoa kwenye bustani ya Edeni, mahali pale alipowaandalia kwenye kumiliki, kwenye dhahabu, kwenye fedha, kwenye uchumi, akawatoa. Maisha yao kimwili yakawa na uchungu, maisha yao kiuchumi yakawa na uchungu, maisha yao kiroho yakawa na uchungu ndani. Kuanzia hapo mwanadamu akawekewa mauti, kufa. Kabla ya anguko la mwanadamu, mwanadamu alikuwa hapaswi kufa. Ndio maana Biblia inasema nitawakomboa na nguvu za mauti. Tuliipata wapi? Edeni. Na kupeleka kwenye picha nzuri. Wakati Adamu anafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, shetani hakufukuzwa. Soma vizuri Biblia pale. Aliyeondolewa kwenye bustani ni Adam na Hawa, shetani alibaki humo humo. Kasome Injili ya Luka sura ya 4. Shetani anamwambia Yesu, akampandisha kwenye kilele cha mlima, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu, akasema hizi zote ni zangu na mimi nampa nitakaye, nisujudie nikupe. Yesu alibisha. Yesu alichokataa ni kusujudu, lakini kwa swala la mali alimwambia, ndugu yangu, mtu aishi kwa mkate, ila anaishi kwa neno litokalo kwa Mungu, akusujudiwa ni Mungu peke yake. Kwa hapa tunaona kwenye Edeni yuko shetani. Ndio maana leo kuna wanadamu ambao wanamwendea shetani ili awape mali.
Tulikuwa na uwezo tukaupoteza. Tulikuwa na nafasi tukaipoteza. Lakini leo Mungu aturejeshee nafasi tuliyoipoteza katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme. Nao sasa kwa damu ya Yesu wanamiliki juu ya nchi. Kwa kabla hujaenda kumiliki, lazima uelewe Yesu anakutoa wapi. Sio ukajichanganya. Kwa baada ya kuamini, baada ya kuokoka, lazima Mkristo ujihadhari, usisikilize roho zidanganyazo. Kazi ya shetani ni kudanganya, kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Hilo naliweka kama angalizo namba 1. Kwa kama wewe ni uzao wa Mungu, lazima ujifunze kusikiliza sauti ya Mungu, sio sauti ya shetani. Uisikilize sauti ya Mungu inasemaje? Yohana sura ya 10 mstari wa 27 hadi wa 30. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Bwana anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, sio sauti ya shetani. Adam na Hawa walisikiliza sauti ya shetani wakapoteza. Leo kama tunakwenda kwenye malango, hatuendi kwenye malango kwa sauti za kishetani, tunakwenda kwenye malango kwa sauti ya Mungu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, kwa damu yako ukamnunulia. Maana yako ukiokoka wewe unakuwa kiroho umerejeshewa vyote. Utaniambia mchungaji, mbona sivioni vyote? Yesu akasema wana macho ya kuona hawaoni, wana masikio ya kusikia hawasikii. Kwa unaweza ukarejeshewa vyote na usivione, viko pale huoni. Kwa leo Bwana hayatie macho yako nuru upate kuona ulivyorejeshewa. Anasema kondoo waisikia sauti yangu. Sauti ya Mungu inasemaje? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 hadi 22. Bwana anasema tazama nasimama mlangoni. Huyo ni Yesu. Nami nabisha, nami nagonga. Kila atakayeisikia sauti yangu na kunifungulia mlango. Hatuanzi kufungua mlango, tunaanza kusikia sauti. Yeye atakayesikia sauti yangu ndani ya neno langu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye, nitamketisha kwenye kiti cha enzi. Ufunuo 3:20-22. Narudia pale. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mama, baba, kwenye mlango wako unaisikia sauti ya nani? Ukienda Yohana 10:27-30 kuna na sauti ya mwizi. Ndio maana Yesu anasema yeye atakayeisikia sauti yangu. Kumbe kuna sauti nyingine ya Mungu inasemaje? Anasema mtu akisikia sauti yangu naye akafungua mlango. Kwa kuna wanaosikia hawafungui na kuna wanaosikia na kufungua. Kuna mwingine anaishia kwenye kusikia tu, ubarikiwe, amen, basi angalia anabarikiwa wapi. Uinuliwe, amen, tena anaruka hivi ndio kainuka. Niinuliwe wapi? Nibarikiwe wapi? Kwenye mlango upi?
Yeye atakayesikia sauti yangu inayogonga, inayoita mlangoni, akafungua, nitaingia kwake. Je, umemfungulia Bwana mlango? Ndio swali. Kweli mahubiri unayasikia, kweli maombezi unaombewa, umefungua mlango? Kuna sauti zinabisha kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa elimu, kwenye mlango wa uchumi, kwenye mlango wa huduma, kwenye mlango wa familia, kwenye mlango wa ukoo wako, kwenye mlango wa taifa lako. Kuna sauti inabisha, atakayefungua Yesu anaingia. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kabila lako ni mlango. Wewe unaweza ukalidharau kabila lako, lakini kabila lako Yesu na Mungu na Baba na Roho Mtakatifu wanalijua. Wastahili mwana-kondoo, wewe uliyechinjwa kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Mkato, sibaragizi. Kwa hiyo kabila lako ni lango. Inawezekana likawa lango la laana, likawa lango la baraka. Inafatana anayefungua lango ni nani kwenye lango la kabila. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Kwenye lango la kabila lazima aende anayesikia sauti ya Bwana, ndipo afungue lango la kabila. Tazama, nasimama mlangoni. Kwenye mlango gani mchungaji? Mlango wa kabila. Yesu ana damu, anataka kununua kabila lako. Kwa Bwana anagundua wakati tunapigwa bei, tuliuziwa kwenye makabila yetu, wakatuuza kwa mizimu kikabila kabila, wakatunyang'anya kikabila kabila. Kabila lako lina Mungu wake, kabila lako lina madhabahu yake. Hapa ninaongelea asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa nani? Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wewe uliuzwa kuanzia kwenye kabila lako, toka kwenye viuno vya mama yako na baba yako ukauzwa. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Kwa nini litajwe kabila? Lina maana. Kabila ni lango, kabila lako ni lango, kabila lako ni lango, lishughulikie. Ezekieli 22:30. Nikatafuta mtu miongoni mwao, Wachaga, Wapare, Wajita, Wajaruo, Wahaya, Wanyakyusa, Wandali. Weka nara kwako. Nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Kabila la mtu lisiposhughulikiwa kuna shida langoni. Anasema Ezekieli 16, ulipozaliwa nafsi yako ilichukuliwa kwa njia ya kitovu. Mtoto ndani ya tumbo la mama kabla hajazaliwa anakula chakula kupitia kitovu cha mama. Ndio maana mwanamke akijifungua mtoto anakuwa ameungana na mama kwenye kitovu, lazima wakate pale wamtenganishe. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa ukienda kwenye makabila yetu, ukienda kwenye jamaa zetu, unakuta mlango wa kabila unatumika. Ninakurudisha nyuma kidogo. Kwa leo tunapoenda kuwanyang'anya miliki zetu za kiroho, miliki zetu za kimwili, miliki zetu za kiuchumi, tunaanzia kwenye lango la kabila lako. Lazima upige, waachie Wachaga, waachie Wapare, waachie Wajita, waachie watu wa kabila lako, waambie achieni. Hujawaambia unabaki. Nilikuwa naombea mama mmoja yuko Uingereza. Binti yake wa kwanza akamzalia Uingereza, wala hawajawahi kuja huku. Lakini anaota yuko Bukoba Migombani. Anaongea Kiingereza, wa Kiswahili hata yeye hajui. Kwa Ananiambia naota ndoto mbaya, nipo kwenye nyumba ya msonge. Mama anakumbuka nyumbani kwao kuna nyaruju, nyumba ya msonge. Kazaliwa Uingereza, ila mama yake Mhaya. Kwa wanakamata mtoto ndani ya mama. Yeremia sura ya kwanza anasema kabla haujatoka ndani ya tumbo la mama yako nalikujua. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 nasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa maisha ya mtu hayaanzii Kariakoo, yanaanzia tumboni kwa mama yake. Kwa maisha ulionayo wewe yameanzia tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo tumbo ni lango, inafatana tumbo la mama yako, lango lake limebarikiwa ama lijabarikiwa. Injili ya Luka sura ya kwanza, malaika akamwambia usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Huyo unayemzaa, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia, litawezekanaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa hapa tunamuona Mariam ni msichana tu, lakini lango lake la uzazi, tumbo lake linabarikiwa, tumbo lake linatamkiwa, tumbo lake linasemewa, na kile kinachokwenda kuzaliwa kinatamka kitafanya kazi gani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Swali, wewe na mimi tumezaliwa matumbo ya namna gani? Unaposema Baba jidhihirishe, nataka niwanyang'anye, unawanyang'anyia kona ipi? Kuna shida nyingine walizonazo wanadamu zimeanzia tumboni. Bila kulisemesha tumbo la mama yako utoki. Bila kulisemesha viuno vya baba yako utoki. Mchungaji vipi? Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza soma mpaka wa 14. Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Nikodemu, mtu mzima kama wewe, akashangaa haya maneno. Akashangaa haya ni maneno gani? Nikodemu anamuuliza Yesu, anamwambia, nawezaje mimi nilivyo hivi kuingia tumboni kwa mama yangu na nikazaliwa tena? Kuna watu hapa wana maswali. Ninaposema tumbo la mama ni lango, anasema mama kashakufa, sasa namsemeshaje? Yesu akamwambia Nikodemu, kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa baba yako na mama yako umezaliwa wewe. Unafanana baba yako, unafanana mama yako. Anasema kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo wa udongo. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili, kilichozaliwa katika roho ni roho. Kwa kama tunataka kutoka kwenye kuzaliwa kwa asili, lazima tuiambie asili iachane na sisi. Biblia inasema punje ya haradali isipoanguka katika udongo ikafa, haiwezi kuzaa matunda. Kuna mambo lazima tuyafishe. Kuna mambo lazima tuyakatae. Yanatoka kwenye makabila yetu, yanatoka kwenye koo zetu, ndio yanayotuhangaisha. Mara tuko pale tunavunja, mara tuko pale tunaharibu. Kwa tunapoenda kwenye lango ambalo limeshikilia uchumi, tunaanzia kabila.
Tunapoenda kwenye lango lililoshikilia ndoa, tunaanzia kabila. Tunapoenda kwenye lango lililoshikilia elimu, tunaanzia lango la kabila. Tunaanzia hapo ambako wewe hutaki hata kujua, lakini nikikuuliza ndoto zako utanieleza. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, kila jamaa. Kuna ukoo kwenye kabila lako, ukoo wa Manase, ukoo wa Lawi. Baraka ya Manase ni tofauti na baraka ya Lawi. Kasome Mwanzo 49, ukoo. Kwa unapoenda kwenye kabila lako unakwenda kukuta ukoo wako ni lango. Kwenye kijiji kizima mnaweza mkajaa watu wa kabila moja, lakini sio ukoo moja. Ndio tofauti yenu ipo. Unashangaa ukoo wenu nyinyi mko hoi, lakini wa kabila lenu wengine wanaendelea. Sasa ukiona hivyo, jua shida sio lango la kabila, shida ni lango la ukoo. Kabila lako linaweza likawa halina shida, watu wanasoma, watu wanafanikiwa, watu wanaendelea na watu wameendelea, lakini ukifika kwenye ukoo wenu hoi bin taban, mnadiripo, unagundua hapa ukoo huu wa babu huu mgumu. Ukoo ni lango ambalo lazima lisemeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Tulidai hilo lango la ukoo liachie walioshikiliwa kwenye ukoo. Kuna watu wameshikiliwa kwenye ukoo, ni ukoo wetu. Kwa na ukoo wako ushughulikie. Kweli walizaliwa tumbo moja, baba yao mmoja anaitwa Yakobo, lakini kila mtoto alipewa baraka yake. Kuna ukoo ambao ulivuliwa ukuu, unaitwa ukoo wa Rubeni. Bwana anamwambia Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni malimbuko yako, wewe ni malimbuko yangu. Kuanzia leo wewe hutakuwa mkuu. Kwa kila wakijitahidi kutafuta ukuu, sauti inasema hutakuwa mkuu. Iko mlangoni, alisema mzee Yakobo. Kwa kuna watu hata ukifurukuta namna gani, kwa sababu lango lililokufunga hujalisemesha, hujaliapisha kwa damu ya Yesu likuachie, utapata taabu, hutakuwa mkuu mpaka utakaposemesha lango la ukoo wako. Ezekiel 37:14, Bwana asema nitayafunua makaburi yenu, makaburi ya ukoo, nitawapandisha enyi watu wangu mliozikwa, mlioshikiliwa, mliofungwa. Kwenye lango la ukoo kuna kaburi, wanatoa sadaka kabrini, wanatambika kiuko ukoo, wanawazika watu kwa matambiko. Ukishajua kwamba kwenye ukoo wetu kuna madhabahu, hiyo madhabahu unaiapisha kwa damu ya Yesu Kristo, unainyang'anya miliki yako ya kiroho, miliki yako ya kimwili na miliki yako ya kiuchumi. Vitu vitatu. Wana wa Mungu, tunataka Bwana ndani ya mwaka huu ajidhihirishe kwenye malango ya ukoo. Tuyaendee malango, tuyasemeshe. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Bwana Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, si ndio? Watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Jamaa, naongelea jamaa. Ukoo unaweza ukawa mmoja, lakini sio jamaa moja. Baba mdogo ni jamaa, baba mkubwa ni jamaa, ni jamaa ya baba yako. Unaweza ukashangaa kwa baba mdogo wanasoma, kwa baba mkubwa hawasomi. Aha, mchungaji vipi? Kwa Isakari ni wabeba mizigo, kwa Yuda ni viongozi. Ni jamaa. Kweli ni jamaa ya Israeli, kweli ni jamaa ya Yakobo, lakini malango ya ujamaa wao from kutoka kwa baba yao na mama yao wamefungwa. Sio kama umeelewa hapo. Kabila, ukoo, jamaa. Tukija jamaa tunakuja kwenye familia. Mkijifungia mle ndani baba, mama na watoto, hiyo ni jamaa moja. Mnaweza Mkawa na mambo ambayo mnataka baba mdogo na baba mkubwa wasiyajue. Mnayajua nyinyi, na apishana, msiseme. Kwa sababu baba mdogo hayamuhusu, baba mkubwa hayamuhusu, shangazi hayamuhusu, yanakuhusu wewe baba na mama. Kwa tunapoongelea jamaa, tunaenda kwenye familia. Kwa familia ni lango ambalo lazima na lenyewe lifunguliwe kiroho, lifunguliwe kimwili, lifunguliwe kiuchumi. Kwa Kristo Yesu kupitia damu yake pale msalabani, anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi ilituuza kupitia Adamu. Kwa damu ya agano, damu ya Yesu, dhambi inaondolewa kwa njia ya toba. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu Kristo tunayo mamlaka ya kumnyang'anya shetani vyote alivyonyang'anywa kumfata kwenye malango. Swali la msingi, kiroho umenyang'anywa nini? Kimwili umenyang'anywa nini? Kiuchumi umenyang'anywa nini? Andika maswali matatu. Kiroho nimenyang'anywa nini? Kimwili nimenyang'anywa nini? Na kiuchumi nimenyang'anywa nini? Kama hujanyang'anywa, maombi ya kuhusu. Unapoangalia katika mwili wako, wewe umenyang'anywa nini? Haya ni maswali ambayo yanakupa ufahamu ili ujue haki yako katika Kristo. Isaya 54:14. Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kumbe ukijua haki utaidai haki. Kama hujui haki huwezi kudai haki. Kutokana na dhambi tulinyang'anywa utukufu wa Mungu. Kwa leo tunapoomba lazima tumwombe Bwana aturejeshee utukufu kwenye maisha yetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 26 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa leo unapoomba mwambie Baba, naomba unirejeshee lango la utukufu, lango la utukufu, lango la heshima, lango langu liwe na utukufu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tumenyang'anywa nini kiroho? Utukufu. Tumenyang'anywa nini kimwili? Nafasi. Kupitia Adamu tulinyang'anywa nafasi ya kuwa wana. Adamu akajificha, kaondoka kwenye nafasi. Bwana anashuka bustani ya Edeni, anamwambia Adamu, uko wapi? Maana yake hamuoni kwenye nafasi yake. Unaweza kiroho ukarejeshewa. Ukizubaa watu wanakaa kwenye nafasi yako. Kweli umeokoka lakini una nafasi. Kweli ni mtumishi lakini una nafasi. Kweli umesoma lakini una nafasi. Kweli ni mfanyabiashara lakini una nafasi. Kweli unaomba lakini una nafasi. Now sasa chukua nafasi yako. Huwezi kudai nafasi kama hujui ni nafasi yako. Ndoa ni nafasi. Elimu ni nafasi. Uchumi ni nafasi. Madaraka ni nafasi. Nafasi yako amekaa nani? Ndio maana tumesoma Ufunuo 3:20-22, yeye atakayeisikia sauti yangu inayogonga mlangoni akafungua, nitaingia kwake, nitakula naye, nitaketi naye. Maana yake Bwana anataka akuketishe pale ambapo unastahili kuketi mwaka huu. Unaweza ukawa na akili, unasikia sauti za watu lakini usikii sauti ya Mungu. Adam alipopoteza Mungu akapoteza nafasi. Toba na msamaha tunaopata kupitia damu ya Yesu Kristo unaturejeshea nafasi. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa. Taifa ni lango. Kuna mataifa mengi duniani, lakini kuna taifa lako wewe, ni lango lako.
Kwa Bwana anaposhuka kubariki wa Tanzania, na wewe unabarikiwa. Sema amina Mtanzania. Ombea nchi yako. Ombea nchi yako. Usilaani nchi yako. Bwana anaijiria nchi na kuitajirisha sana. Zaburi 65. Zaburi 65:9. Anasema umeijiria nchi, lango la nchi. Kwa Bwana haijirie nchi yetu, nasi tunaokaa ndani ya nchi yetu tuone utukufu wa Mungu ndani ya nchi yetu. Sijasikia amina iliyoshiba. Tanzania abarikiwe. Bwana aijirie Tanzania. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana, uijirie nchi yetu ya Tanzania na kuistawisha, uitajirishe sana, na maji ya mto wako yatuletee nafaka, maana wewe ndiye utengenezaye ardhi. Wewe Tanzania ni lango langu, kwa jina la Yesu na kuinua leo kwa damu ya Yesu. Wewe Tanzania na kuingiza kwenye agano la damu ya Yesu. Kuanzia leo ardhi yako imebarikiwa kwa ajili yangu. Mashamba yako yatazaa sana kwa ajili yangu. Tanzania, nakubariki sasa kwa damu ya Yesu. Nabatilisha damu za makafara, damu za miungu zilizomwagika juu ya ardhi Tanzania, ikageuka kuwa laana. Leo laana ya makafara juu ya nchi yetu naiondoa. Tanzania, wewe ni lango langu na kufungua uwe na uchumi, na kufungua uwe na watu wanaomwabudu Mungu, na kufungua uwe na afya, uwe na afya, uwe na utajiri, uwe na heshima. Makofi ya shangwe. Wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Sema watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa. Ukawafanya, maana yake akawapa nafasi. Kuwafanya hawajajifanya. Kwa nafasi ya kwanza tuliyopewa ni nafasi ya kifalme. Nafasi ya pili tuliyopewa ni nafasi ya kikuhani. Mfalme anatawala kwa neno la oda, amri. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wakaitika, akawapa mamlaka ya mamlaka ya. Wewe unaposimama kama mfalme unayo mamlaka ya. Kwa mamlaka hiyo una uwezo wa kutiisha kwa neno lako. Hebu simama wote. Simama. Inua mikono juu. Simama wote, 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 wote simama. Inua mikono yako juu. Alafu mpe Bwana Yesu makofi. Kuna mtu hajasimama. Nasema simama wote, alafu mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Alafu kaa wote. Alafu mpe Bwana Yesu makofi ukiwa umekaa. Kwa hapa nimetumia mamlaka. Hakuna kuomba hapo. Simama wote, piga makofi. Kaa, piga makofi. Nina mamlaka juu yako kama mchungaji wako.
Kuna mambo kwenye ukoo wako, kuna mambo kwenye familia yako, kuna mambo kwenye taifa lako. Utayaambia simama, yatasimama. Utayaambia yaende, yataenda. Utayaambia yakae, yatakaa. Utayaamuru kwa jina la Yesu, yatafanyika. Mamlaka ulionayo usipoitumia haitakusaidia. Wewe ni mfalme katika nchi, unayo mamlaka, tumia mamlaka. Oh, hujanielewa? Unayo mamlaka, tumia mamlaka. Simple exact. Lakini wewe unafunga, Mungu naomba unipe mamlaka, alafu anakupa uitumie. Hata angekuwepo baba yangu leo amekaa hapa, alikuwa anasimama leo na alikuwa anapiga makofi. Lakini nikimkuta nyumbani, subutu, naingia kwenye mamlaka yake, nasalimia kimya. Yeye ananiambia kaa, na mimi nakaa, niko chini ya mamlaka. Akiingia hapa, kaingia kwangu, nina mamlaka. Tambua mamlaka ulionayo katika damu ya Yesu Kristo. Unaweza kufungua vitu vikafunguka, unaweza kufunga vitu vikafungwa. Unayo mamlaka dada, unayo mamlaka kaka. Acha kupoteza mamlaka yako kwa kugeukia chumvi na maji. Isaya 22:22. Na ufunguo mamlaka. Na ufunguo mamlaka. Ufunguo ni mamlaka. Anasema nimeweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga. Nao utafunga, hapana atakayefungua. Ukitaka mambo yako yalale, yalaze we mwenyewe. Nabii lala, yanalala. Kwa mamlaka tulio nayo ni ajabu sana. Na laiti tungeijua tukaitumia, ulimwengu tungeupindua. Yeye atakayesikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake. Maana yake anakuempower, anakupa nguvu, anakupa mamlaka. Si wewe unayeishi, bali Kristo ndani mwako. Wasiwasi wako ni nini? Mashaka yako wapi? Kutotumia mamlaka. Akawafanya kuwa wafalme. Wafalme hawaombi, wanatoa neno. Kuhani aliwafanya kuwa makuhani, akawapa nafasi. Kazi ya kuhani, yeye anaomba Mungu kwa niaba ya watu wake. Yeye anasimama kati ya Mungu na mwanadamu. Bahati nzuri Biblia haitaji wachungaji pale, inataja makuhani. Maana yake wewe ni kuhani wa familia yako, wewe ni kuhani wa ukoo wako, wewe ni kuhani wa jamaa yako, wewe ni kuhani wa taifa lako wewe. Sasa leo hii kuhani hasimami katika zamu yake, kaweka maji, kaweka kitambaa, kaweka chumvi, kaweka sabuni, kaweka picha ya Katunzi. Kuhani husimama katika zamu yake kufungua malango. Maombolezo 2:19. Inuka kuhani, ulalamike kuhani kabla akujacha. Kuhani anaomba, kuhani anafungua malango, kuhani anasema neno la Mungu kwenye malango. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, Paulo na Sila walifungwa kwa amri ya kifalme. Paulo na Sila walifungwa na wenye mamlaka ya kifalme. Kamata huyo, weka ndani, no objection. Walipoingia ndani, kweli wamefungwa, kweli wamepigwa. Walipotambua haki yao ya kikuhani, wakamuita Ebeneza, wakamuita asiyeshindwa, wakamuita nika ambaye niko ndani ya gereza. Kwa damu ya Yesu misingi ya gereza ikatikisika. Paulo na Sila vifungo vyao vikawaachia. Nataka nisikie amina ya maana hapo. Umefungwa na nani? Inawezekana waliokufunga ni wafalme wa ukoo. Inawezekana waliokufunga ni ufalme wa kabila lako. Wana mamlaka. Wewe kama kuhani, nenda katika baraza la Bwana, Mwambie Bwana, hili lango la Herode, hili lango la makafiri, hili lango la kilima, hili lango la umaskini, hili lango la magonjwa, sijapata moto. Leo nalifungua kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Matendo ya Mitume 12. Herode anatumia mamlaka ya kifalme, akamfunga Petro gerezani kwa mamlaka ya kifalme, akamua Yakobo. Mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12:5. Kanisa ilipogundua kwamba na wenyewe ni makuhani, mchungaji kafungwa, askofu kauawa, nani mwombezi? Mariam, mama yake Yohana Michael. Akawaita watu nyumbani mwake, akasema, ndugu zangu, tutazika sana mwaka huu, hebu tufunge na kuomba. Wakasimama hawa watu wa kanisa la kwanza, hawana vyeo vya uaskofu, hawana vyeo vya uchungaji, wakamuita Bwana mabwana, wakalifungua lango la Herode, wakalifungua lango la mauti, wakalifungua lango la kaburi. Tunamuona usiku wa manane, Bwana akasikia makuhani wanaomba, akashuka ndani ya gereza, akafungua vifungo vya Petro. Oh my God, ningekuwa ningesema amina kwa jina la Yesu. Na leo Mungu aingie kwenye gereza, aingie kwenye familia yako. Ukiomba aingie kwenye familia yako. Ukiomba aingie kwenye ndoa yako. Ukiomba aingie kwa watoto wako, alifungue lango lililofungwa. Naomba makofi. Makuhani wasiposimama katika zamu yao, malango yao yatafungwa. Herode anafunga, Herode anaua. Tuna biashara zilizofungwa, tuna watoto waliofungwa. Gereza linamfunga mtu. Gereza ndani lina Petro, gereza ndani lina uchumi, riziki za watu zimefungwa. Waamuzi 6 mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 9. Biblia inasema mkono wa falme za Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima, kila walichofuga kilifungwa. Bwana anamwambia Gideoni, inuka. Anasema niinuke kwa namna gani mchungaji? Mimi kwetu ni maskini, kabila langu ni maskini, nitainukaje? Bwana akitaka kuinua, angalii saizi yako, kimo chako, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Narudi Waamuzi sura ya 6. Gideoni anakataa kuinuka kama unavyokataa wewe. Inaweza kusemwa jambo kubwa ambalo linazidi masikio yako. Kama kuna baraka ambazo Mungu anakwenda kukubariki, andiko mlilopewa Kutoka 16:4, Mungu ameniambia anakwenda kuinyesha mvua ya baraka. Kama una uwezo wa kukinga maji ya mvua kwa mikono, baraka zako za mwaka huu utazikinga kwa mikono. Andiko lako wewe Kutoka 16 mstari wa 4, anasema nitanyesha mvua ya baraka, nitanyesha mvua ya mkate. Watu watatoka Januari, watatoka Februari, watatoka Machi, watatoka Aprili, watatoka Julai, watatoka Agosti, watatoka Septemba, watatoka Oktoba, watatoka Novemba, watatoka Desemba, wanaokota mikate kwa ajili ya mahitaji yao. Na Bwana akupe mwaka huu. Naona lango lako, lango lako linafunguka. Piga makofi, sema amina, pokea. Saizi yako hainitishi. Nasema saizi yako hainitishi. Muonekano wako hauniogopeshi. Mazingira uliopo hayanitetemeshi. Na muamini Bwana aliyebadilisha jangwa likawa mito ya maji, aliyebadilisha jangwa likawa mito ya maji, aliyeuambia mwamba ukatoa maji. Na mwaka huu, huu mwamba usiozaa leo utatoa maji. Vyovyote vile thamani yako wanaijua wachawi, ndio maana wanakuroga.
Na leo thamani yako Bwana anaijua, kamtuma Yesu, kaleta damu yake. Mama, baba, malango yako yanafunguka tena, ndoa yako inafunguliwa tena, heshima yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Yo. Piga makofi wewe. Laiti ungelijua ungenyosha nyosha na miguu, kwa sababu kuna mambo Mungu atakufanyia itakuwa ni ajabu mno. Kuna mambo hujawahi kuyaona, mwaka huu unayaona. Labda ujichanganye ukatae kufungua mlango. Ukijichanganya basi. Ukijichanganya basi. Kuna watu mmeshachanganywa na masauti. Confused totally. Hakuna kinachoingia humu mpaka leo. Nimemuomba Mungu usiku wa leo akamate akili yako uelewe. Kusali bila mabadiliko ya kimwili na kiroho hayafai. Tumesali sana. Leo makanisa yanapukutika. Kwa nini? Wanatafuta msaada kwa miungu, hawapati majibu. Kwa nini? Hatukuwafundisha. Nisikilize. Mungu amenisemesha sana. Kitabu cha Naumu sura ya 2 mstari wa 9. Bwana anasema, chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Tunapoomba Mungu azilike kwenye malango yetu, aliwaambia wana wa Israeli, damu ya mwana kondoo wa Pasaka ilipokwisha kumwagika, Kutoka 12, lango la Misri likafunguka. Farao akanyanyuka kwenye kiti, mkuu wa nchi. Kutoka 12:29, akanyanyuka aliyekuwa amekalia ndoa za watu, akanyanyuka aliyekalia biashara za watu, akanyanyuka aliyekalia huduma za watu, akanyanyuka aliyekalia elimu yako, akanyanyuka Farao. Farao hanyanyuki. Farao namuinamia. Soma Biblia Mwanzo 41, unga hapo. Wakati Yusufu anaingia Misri, Farao hakumpa kiti, ila alimpa mamlaka ya utumwa. Akamtuma naye akatuma. Unaweza kawa mtumwa na wewe unatuma. Farao aliyemjua Yusufu akafa. Farao ni cheo, Farao sio mtu. Farao ni kiti kinaitwa Farao. Kiti cha Misri kinaitwa Farao mpaka leo. Farao. Andika, Farao sio mtu, Farao ni kiti, kama tunavyosema rais ama mfalme. Kiti cha ufalme wa Misri. Wana wa Israeli walipokwisha kufanya agano la damu ya mwana kondoo, maana yake wakajiondoa chini ya agano la Misri. Waliingiaje kwenye agano la Misri? Alipouzwa Yusufu na nduguze. Unapoenda kwa mganga, ukampa mbuzi, ukampa kuku, ukampa pesa, umejiuza. Unapoenda kwa manabii wa uongo wanaokuambia leta hela tukuombee, bila kuangalia madhabahu ni ya kweli au si ya kweli, umeuza uchumi wako. Ndio maana Biblia inasema msitoe sadaka popote mpaonapo. Yusufu akauzwa, Israeli wakauzwa, wakawa chini ya agano la Misri miaka 400. Baada ya hapo Bwana akawaambia kila familia, kila mlango wa Israeli mtoe sadaka ya kufungua mlango. Kila familia walitoa kondoo. Na Mungu mle alikuwa atafuti nyama wala utumbo, alikuwa anatafuta damu itakayopakwa kwenye miimo ya milango, ili wanapotoka watoke chini ya agano la damu. Na wewe unapotoka uliyeokoka unatoka chini ya agano la damu ya Yesu.
Ukiokoka unawekwa chini ya mlango. Yesu anasema mimi ndimi mlango. Unapotembea inaonekana damu, haionekani mbuzi ya mama yako wala kunguru wa baba yako. Ndio maana unaweza ukaokoka ukashangaa wananzengo wanakuuliza mbona hatukuoni, kumbe upo. Amuonani wapi? Kwenye makafara. Wakiweka damu zao, wewe haumo, unalindwa na damu ya mwana kondoo. Mpe Bwana Yesu makofi. Namaliza. Siendi sana leo. Ongeza makofi. Walipokwisha kuingia kwenye agano, agano la damu ya mwana kondoo wa Pasaka, sadaka ya Pasaka ilimnyanyua Farao kwenye kiti. Kwa nini? Farao alinunua Misri, ilimnunua Yusufu kwa hela. Tunakubaliana wewe? Kwa lugha nyingine walitoa sadaka toka madhabahu ya miungu wakamnunua. Kwa hiyo Misri haikuwa na hatia. Wenye hatia waliomuuza. Nasema wenye hatia waliomuuza. Sasa waliomuuza hao hao wakaambiwa, ili kuondoa mahama kwenu, futa malipo, lipa fidia, lipa fidia. Walimuuza kwa hela. Hapa sasa wanatoa sadaka ya mwanakondoo. Kila familia ilihusika kumuuza. Unaelewana pointi hapo? Hapa wakapewa hela wakara, wako tayari kuwa watumwa. Sasa utumwa umefika puani, wamechoka. Kizazi cha nne kasema imetosha, wakalia. Mungu akamwambia turudi pale pale kwenye biashara, mliko niacha niko pale pale, nifateni. Kwa wanatoa sadaka inaitwa Pasaka. Lengo lake ni kubatilisha lile agano wana wa Israeli waliloliingia kwa kumuuza Yusuf, na hapo hapo wanaliniu agano lao na Mungu aliye hai ambalo waliliacha Mwanzo 15 kwa Ibrahimu. Mwanzo 15 Mungu anaingia agano na Ibrahimu na uzao wake. Katikati hapa jamaa wanajichomoa chini ya agano, wanajiuza, agano linatulia, wanarudi kwenye agano, agano linasimama. Mungu hana haraka. Ukimwacha hapa anakusubiri tu. Kwa nafikiri kwenye bustani ya Edeni Mungu alikuwa hajui kona zote. Wapendwa, kwenye bustani ya Edeni Mungu alikuwa hajui kona zote. Uliona na msachi Adamu alikwenda pale pale ambako wanakutana kwenye madhabahu, akasimama, bwana mdogo hayupo. Adamu! Akaminya, akanyamaza, kuminya, kunyamaza, kuminya, kunyamaza. Akaminya. Kuna watu wa mnaminya, amuitiki. Jioni ya leo itika. Sauti unaisikia, uitiki. Bwana akumfuata uchochoroni. Sisi hata kufuata baa, hata kufuata kwenye nyumba za wageni, hata kama sio mgeni, hatukufuati. Tutakufuata hapa. Ulipotuacha miaka 10 iliyopita, leo umetukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakuja. Nasema mtakuja. Nasema mtakuja. Kwa Bwana mtakuja. Hapa utakuja kwa Yesu. Kositishwi na mtu anayerusha mikono leo. Sisali, nimeacha. Maadamu ukunyonya maziwa ya mbwa utarudi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa Bwana akaenda kwenye agano lake. Adamu uko wapi? Jamaa anaitikia, mwana rumango kwa mganga. Niko huku, unafanya nini? Najisaidia ili Mungu anisaidie. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba maji, mafuta, vitambaa vinasaidia baada ya damu ya Yesu? Leo natangaza, rudi chukua damu ya Yesu, inatosha. Ulipoiacha, nasema ulipoiacha damu ya Yesu, utaikuta tu. Uzuri haina expire date. Mafuta yana expire date. Vitambaa expire date. Sabuni ya expire date. Sura yangu ya leo sio sura ya kesho, expire date. Kuna picha sasa hivi ukipewa wewe picha zako za zamani unasema sio mimi, ni wewe. Ume expire. Bwana asifiwe.
Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa chochote ambacho unakitegemea kitapita, lakini damu ya Yesu inanena mema. Ufalme wake ni wa milele na milele. Utaikwepa hapa, mbinguni utaikuta. Uingie mbinguni bila damu ya Yesu. Nisikilize. Kwa Mungu akamnyanyua Farao. Narudi kwenye kunyanyuka. Na hapo ndipo penye siri. Katika ulimwengu wa roho kuna waganga na wachawi, watu wa ukoo wako leo wananyanyuka. Aliponyanyuka Farao alisema, ondokeni, siwashikirii tena, siwashikirii tena, sikushikirii tena, akushikirii tena, shetani akushikirii tena, mganga akushikirii tena, umaskini akushikirii tena, magonjwa yakushikirii tena, laana zikushikirii tena. Ondoka. Na leo kuzimu itaachia, makaburi yataachia, kila kitu kibaya kitaachia, kitakwambia ondoka. Cha pili akawaambia, chukueni na ng'ombe wenu. Hebu tupasome pale. Amesema mchungaji bwana naye huyo. Kuna watu watasemeshwa leo hapo kwenu Tanga, watasemeshwa, wataongea wenyewe, aondoke bwana, aondoke bwana, aondoke huyu bwana, bwana mlitudanganya, kumbe arogeki. Watasema maneno mpaka Vingereza leo. Twende Kutoka 12, tumalize hapo. Asante Bwana Yesu. Kutoka 12 29 mstari. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya mfungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku. Siku zote Musa alikuwa anamfuata Farao. Wape watu wangu ruhusa, anagoma. Wape watu wangu ruhusa, anagoma. Wape watu wangu ruhusa, anagoma. Ala, mbombo ngafu mwanangu. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika nchi, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akaondoka. Maana yake anaondoka kwenye kiti. Wanamuuliza mzee, imekuwaje? Akamwambia Musa anakaa wapi? Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Akamfuata Musa. Musa akamuita Musa. Mstari wa 31, Biblia yako iangalie vizuri. Mstari ya kuangalia sana hii. Akamuita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Suligoma. Suligoma wewe. 32. 32. Twaeni kondoo zenu. Sema amen. Twaeni maduka yenu. Twaeni migodi yenu. Twaeni dhahabu yenu. Twaeni fedha yenu. Twaeni. Msiache kitu hapa. Aligoma wasitwae, sasa amekubali. Twaeni kondoo zenu, ng'ombe zenu kama mlivyosema. Nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Sasa nataka na maombi ya kimagumashi. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Nataka mstari wa 35 kauangalia. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na vyombo vya mavazi. Vyombo gani? Vyombo vya fedha, sema fedha. Vyombo vya dhahabu, sema dhahabu. Sema na mavazi ya thamani. 36 Udhihirisho. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, akawapa kila walichokitaka.
Nao wakawateka wa Misri nyara. Mwaka huu tunawateka nyara waliotuteka nyara. Wamekuteka nyara miaka mingapi? Na wewe leo kwa damu ya Yesu wateke nyara. Mungu alisema nami nikiwa Arusha, na nikasema kwa habari ya uchumi wa nchi. Tunapoongelea Dar es Salaam ni lango, Tanzania ni lango, mkoa uliomo ni lango. Tazama nasimama mlangoni na bisha, kila atakayefungua mlango. Kuna condition, kuna masharti, mpaka asikie, lakini asiishie kusikia mpaka afungue. Huyo ndiye nitakayeingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye, nitaketi naye. Bwana akaniambia waambie, na nilisema. Nilizani lile neno ni la kule, lakini jana usiku Mungu akaniambia hapana, wewe ndio uko Dar es Salaam, kuna watu wako hapa, nataka niwafungulie lango, nataka niwafungulie lango, nataka niwafungulie lango lao. Wewe ndiye utakayewafungulia. Walikuwepo askari 32,000. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Askari 32,000, waumini 32,000, watumishi wa Mungu 32,000, wafanyabiashara 32,000, wanandoa 32,000, wanafunzi 32,000, wakulima 32,000 ambao Mungu anawaona ndani ya nchi. Walikuwepo. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa ulionao ni wengi, tukiwatumia wote hawa in general watasema ni kwa nguvu zetu. Waambie hivi, wale wote ambao wanajisikia ni waoga kwenda vitani, waambie warudi nyumbani. Aliposema watu 20,000 waoga wakaondoka, baki na watu. Mungu akamwambia bado ni wengi, 12 hao. Waambie aliyeoa hivi karibuni anawaza mke wake na nini na nini, hajazaa au mke wake ana mimba, anafikia anaweza kafia vitani akaacha mtoto, mwambie naye aondoke. Wakachomoka wengine, mwisho akabaki watu 300. Pe Bwana Yesu makofi. Kuna watu 300 ambao Mungu anawataka. Waamuzi 7:7, watu 300 watakaosikia sauti. Sauti ya nini? Langoni. Kwenye lango gani? Lango lake. Sauti ya nini? Sauti. Kila mkoa, kila kabila, kila jamaa, kila madhabahu ina lango. Kwambie, kichwani mwangu niliwaza mengine, niliandika mengine, nilifikiri mengine, Mungu akasema mengine, nikafuata ya Mungu, nikaacha ya kwangu na ya kwako. Damu ya Yesu haikuachi nje, inakurudisha ndani. Unarudije? Watu 300 hawa watakuwa ishara kwenu, watakuwa ishara kwenu. Ishara inakuelekeza ama inakuonyesha wapi unakwenda, si ndio? Ishara. Ishara haisemi, ile inakuelekeza. Watu hawa 300 wakapewa mtihani wakashinda. Utasoma Waamuzi 7 mstari wa kwanza hadi wa 7, wakashinda wale. Bwana akawatumia hao, wakapiga majeshi ya maadui, wakaleta ushindi, wakaleta nyara, wakaleta heshima kwa Israeli. Kwa Mungu anataka watu 300 ambao anakwenda kuwa transform.
Anakwenda kuwahamisha. Wakolosai 1:13, to be transformed. Kuhama si kwamba unaondolewa Tanzania. Sio hiyo. Unahamishwa kinafasi. Ulikuwa nje ya Edeni, unarudishwa Edeni. Ulikuwa nje ya Edeni, unarudishwa Edeni. Nataka useme amina kwa lazima pia. Ulitolewa, Yesu amekununua kiagano, anakurudisha. Condition, atakayesikia sauti yako. Sasa sikiliza maneno haya. Popote ambako Mungu anafanya agano na watu wake, huwa yuko wazi. Agano ulifanya kwa kufumba, unalifanya kwa kutamkiwa. Ukienda Mwanzo 15, Mungu alimwambia Ibrahim, kaniletee hiki, kaniletee hiki, kaniletee hiki. Vinatajwa pale Mwanzo 15. Anataja sadaka na aina ya sadaka na afanyeje ili wafanye agano, ili arithi uchumi, ili arithi Kanani, ili arithi. Kwa Bwana anawaambia wana wa Israeli, mtakaporudi mnakwenda kumiliki miji ambayo hamkuijenga wenyewe. Mnakwenda kumiliki mashimo ya dhahabu ambayo hamkuyachimba wenyewe. Anawaambia. Manake Mungu anawaandalia kitu cha mbele. Mungu anamwambia Ibrahim, namtaka Isaka, mwanae wa pekee. Amemsubiri miaka mingapi? Ibrahim ameoa akiwa na miaka 75. Isaka amezaliwa akiwa na miaka 100. 25 years anasubiri mtoto. Alafu katoto kamezaliwa, Mungu anasema nipe. Ni ngumu. Narudia tena, ni ngumu. Angefanya kikao na Sara, hiyo sadaka isingetolewa. Na wala Isaka angeambiwa kwamba yeye anaenda kutolewa, angekimbia yule dogo. Akamuuliza, baba, tunaenda kusali, kondoo kuni zipo, moto upo, kisu kipo, mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Mzee akamwambia, mwanangu, password Mungu atajipatia. Mwambie jina lako, password Mungu atajipatia. Nasema password Mungu atajipatia. Maana yake kuna vitu vingine havina majibu sasa, ila vina majibu kesho. Kwa akili ya kawaida haingii, kwa akili ya Mungu inaingia. Narudia, kwa akili ya kawaida haiwezekani wewe ukamiliki, kwa akili ya Mungu inawezekana wewe na watoto wako mkamiliki, kwa sababu Mungu amesema. Tumia akili ya Mungu, usitumie akili yako. Tumia akili yako. Na shida ni akili zetu zinagoma. Ni Mungu namshukuru na namsikia. Sina mashaka naye. Sina mashaka naye. Nasema sina mashaka na Mungu. Unaona? Anaposema waambie watu wako wakateke nyara, Mungu wapi wanakwenda kuteka? Mungu anaposema tunateka nyara, ndipo nikapelekwa Misri, walitekaje nyara? Aliyekuwa amewanyang'anya walimnyang'anya from the source, kwenye chanzo kile kile ambako walijiuza, pale pale ndio kuna siri yao. Na wewe nimekutajia kabila lako, nimekutajia ya ukoo wako, nimekutajia jamaa yako, nimekutajia taifa lako. Kule kuna vitu vyako, nenda kachukue. Ukimangamanga Kariakoo, ukafikiria kwamba unaenda kuikemea Kariakoo itaachia, haikuhusu Kariakoo. Kariakoo ina watu wengi. Kuna wengine tunaongea Kiruga Kariakoo, hatutaelewana. Kuna mahara ambako umeacha. Kuna mahali ambako lazima uende na damu ya Yesu kudai. Nimekufundisha kidogo, kama umeelewa Mungu akusaidie. Sasa mwisho nikaambiwa hivi, kama neno lile lile iliyokuambia mwambie mwalimu Christopher Arusha ilisema naye, waambie na watu wa Dar es Salaam ambao unasimama mbele yao, nataka watu 300 ambao na wenyewe nitawapa lango la uchumi la mji huu. Nitawapa Lango la uchumi la mji huu kimadhabahu, kimaagano. Basi miaka haifanani, ibada hazifanani. Sasa hicho mimi nilichoambiwa ndicho ninachosema, sisemi mengi. Niliambiwa watu 300 watakaotoa sadaka ya level ile wanayokwenda. Kuna aliyepewa vingi, mpanzi au kabaila, aligawa talanta, sio? Mwenye uwezo wa moja alimpa moja, mwenye tano akampa tano, mwenye 10 akampa 10, si ndio? Na kila mtu akafanya kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini mwenye moja alizika, hakuzalisha. Nilisema mwaka fulani kuhusu Samanya. Samanya yupo leo? Simama. Siku moja niwahi kusema Mungu alinisemesha kwa habari ya huyu. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwepo? Njoo. Haumo kwenye notes, lakini Mungu ananiambia nikutumie wewe. Huyu bwana mimi namfahamu na tunafahamiana. Mpe Bwana Yesu makofi. Nataka uelewe, ni ishara kwenu. Nasema ni ishara kwenu. Nasema ni ishara kwako wewe uliyekuwepo. Ndugu yangu huyu haikueleza ushuhuda wake kwa alivyokuwa anaonekana nje. Kila aliyekuwa anamchumbia alikuwa anakataa kwa sababu hana fedha, kachoka mbaya. Mpe Bwana Yesu makofi kwanza hapo. Atakwambia mwenyewe baadaye. Tukasema ni mchungaji, chumba zilizovunjika mzee ngapi? Chumba
Zilivunjika chumba 5.
Watu wana vitu vyao walikuwa wanavitafuta kwa Samanya, hawavioni wakati huo. Lakini wa sita akaolewa. Inawezekana kuna walioshika kichwa wakasema kaingia mkenge. Walikuwa na sababu za kawaida za kuonekana. Lakini ndugu huyu anaendelea na Bwana. Anaendelea na Bwana. Anaendelea na Bwana. Akaendelea na Bwana. Siku moja Mungu akaniambia, mwambie ninakwenda kumtajirisha sana. Sikumbuki tulikuwa wapi, kama tulikuwa Mtongani au wapi. Ha? Mtongani. Haya, leo waambie Mungu amekuvusha kiwango gani mpaka sasa.
Namshukuru Mungu ni mwaminifu mpaka sasa. Bwana amenifanyia heshima katika mji. Amen. Sasa hivi ninamiliki nyumba 3. 2 ziko Dar es Salaam, moja ni ya wapangaji, moja na kami mwenyewe, nyingine iko mkoa. Ninamiliki shamba Kimanzichana, nina shamba Chalinze eka 9, na nina gari ya thamani ya milioni 34. Haleluya! Mungu ni mwaminifu, amenifanyia heshima, amenitoa chini, amenipandisha juu.
Sasa wakati anaoa alikuwa na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaoa nilikuwa nimepanga pale Keko. Nina chumba kimoja na sebule. Nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Nyumba ya Chamanzi nilikuwa nimeianza, lakini ilishia kwenye linta miaka karibu 5. Lakini kwa sasa imeisha na sasa hivi niko vizuri.
Aya, asante. Nitosha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijamsikia anashuhudia, na nimemsikia leo, ila mimi nilikuwa nafuatilia neno la Mungu kwa Samanya. Nilisema anakwenda kubarikiwa sana. Sasa na bado nasema bado. Nasema bado. Nasema bado. Mtaona mpaka mtashangaa. Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu. Sasa kwa mfano haka Mungu amekaleta hapa hapa. Sikuwaza sana habari ya Samanya, lakini ashukuriwe Mungu. Ananiambia wako akina Samanya, wako akina Samanya, wako akina Samanya, nataka kuwafanya kuwa mamilionea. Ni Samanya huyu huyu ameoa akiwa mlinzi usiku korokoroni. Kila mtu alikataa mlinzi, anataka aolewe na manager. Mmoja akaolewa na mlinzi, Bwana akawa mlinzi wake. Akili yako inaweza ikakataa, akili ya Mungu leo imekubali. Sasa naomba watu 300 ambao wanakwenda kutoka kwenye hatua ya kumiliki uchumi wa chini, mnakwenda kuwa mamilionea. Watu hao sadaka yao ni kuanzia milioni na kuendelea. Ngazi ya milionea unaweka mamilioni. Mimi nilipotaka kutoka ngazi ya chini kiuchumi, nilitoa sadaka ya milioni 60. Utapiga makofi kabisa. Ilikuwa sio rahisi sana niachie sadaka ya thamani ya milioni 60 gari Land Cruiser, sio rahisi. Nilisikia nikiwa madhabahuni Mbeya na nikafanya kama Mungu alivyosema. Kwa miradi hii ambayo leo hii iko chini ya miliki yangu mie, inakwenda kwenye thamani ya bilioni 6. Jengo hili na jengo la nyuma kaangalie, kapige thamani, mlete valuer wako akufanyie valuation mpaka tunamaliza hapa complex hii 6 billion. Ni Katunzi yule yule aliyekuwa analinda shule ya msingi Mnazi Mmoja Lumumba mwaka 1995 na 96 nimelinda usiku. Nilipoisikia sauti ya Mungu, Mungu akaniangalia, Mungu akaniangalia. Nasema Mungu akaniangalia. Nasema Mungu akanitazama. Na wewe leo Mungu akuangalie na Mungu akutazame. Moja. Unataka kutoka kwenye hizi biashara za kutembeza tembeza hizi, unataka uende kwenye kumiliki maraki, na wewe weka maraki yako mbele za Bwana. Lakini watu 300 ambao mimi nasemeshwa wale siwezi kuwaacha. Nimesemeshwa nikiwa Arusha, ilifikiria ni jambo la Arusha, nikamwachia mwalimu jana akalifanyia kazi, na tuliokuwepo pale tulipata ya kwetu. Lakini usiku wakati naomba hapa kwa ajili ya ibada, nikaambiwa no, chukua 300 hapa, usiwaache nje ya lango, utakwenda peke yako bila watu wenye nguvu. Nakupa watu 300. Sasa watu 300 hao ikawa nahangaika nao, nafanyaje sasa? Nawaambia nini? Mungu ndiye nitasema. Lini tufanye jambo hili? Tarehe 5 mwezi wa pili. Tarehe 5 mwezi wa pili walete sadaka zao. Omba kuamilikisha uchumi wa nchi hii. Tarehe 5 mwezi wa pili. Nafikiri itakuwa ni Jumapili. Usifanye haraka. Atakaye sikia sauti yangu na akafungua. Swali la kwanza ama jukumu la kwanza, sikia sauti.
Jukumu la pili, fungua, tia nia. Jukumu la tatu, kubali kuketi na Yesu. Basi hilo ndilo neno la Mungu la leo.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni